Mwachu Mwajuma chuma ulete.
Kumbe naona hivyo mume wangu. Ah, kwa mara ya kwanza nimekuwa na mpenzi wangu jinsi gani unavyonipenda. Kumbe naona nionea wivu eh. Jamani, sasa nisikilize mpenzi wangu. Wewe ingia ndani, acha nimalizane na huyu madevu hapa.
Naomba usichelewe.
Usijali mpenzi wangu.
Mwachu Mwajuma chuma ulete.
Eh. Madevu, haya, changanya mbaliga zako ondoka.
Mwachu.
Na nisikuone tena ukikanyaga hapa. Mwanaume suruali wewe. Nimekupa nafasi ya kwanza umeshindwa kuitumia. Ya pili unataka nafasi gani tena wewe? Ovyo. Muone kwanza. Jamani acheni nitulie katika ndoa yangu. Mbona mnanifuatilia? Huku Mwachu, huku Mwachu. Niacheni jamani. Tena nimekwambiaje usirudi hapa. Usirudi. Sasa wewe wako kanyage tena.
Huyu ni nani? Mbona kama ameingia ghafla kwenye maisha yangu? Mambo anayoyafanya siyaelewi, au ni mpelelezi? Hapana. Hapana. Mwachu. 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 Tafadhali naomba tuongee kidogo. Naomba tuongee kidogo.
Nimechoka sana.
Nafahamu, ila naomba tuongee. Mwachu. Naomba uniambie. Usinifiche. Wewe ni nani? Na kwa nini umeingia kwenye maisha yangu?
Mume wangu, ina maana ushasahau jina langu? Okay, sawa. Nami naitwa Juma. Na tumezaliwa wawili tu katika familia yetu. Ni mimi na kaka yangu. Alafu mume wangu, kuna muda inabidi ukubaliane na matokeo. Sawa Kapelo? Mungu kanipa karama yake kunikutanisha na wewe. Halafu kitu usichokijua mume wangu, mume au mke kukutana sehemu yoyote ile, iwe sokoni, kwenye shughuli, kwenye daladala, hata msibani mume wangu. Sasa kwa nini ukubaliane na matokeo kama mimi nishakuwa mke wako? Nikwambie kitu mume wangu, nimechoka sana, naomba uniache nipumzike.
Oh, sijali. Alikuwa free kabisa, sawa.
Wewe unaona kabisa uzisikie hizo sauti kwani?
Mimi nakuimbia nyimbo nzuri.
Kwani nimelala shoga yangu? Nazisikia sana.
Na jenu nkumona ngai ngunapupa.
Jamani usitupige kelele watu watatulale.
Jenu nkumona ngai ngunapupa.
Cha Uswahili huo majogo na wewe, ndio maana tangu mchana tulikwambia.
Chimagumangolokotingo napinga shoka.
Yaani ulipokuwa unaingia tu tulijua kutakuwa kuna tatizo.
Chimagumangolokotingo napinga ya shoka.
Ndio nini sasa? Huo Uswahili. Pombe za kwao usitukere sisi bwana. Yaani si wenyewe tupo hivyo hivyo, sasa tutaki kuwapata faida. Na unajua nyumba haina singbodi. Uswahili huo bwana wewe.
Kama mimi ndo nampigia simu saizi hata kupokea pokei.
Ushamba huo ushamba ndugu yangu. Na mnajua kabisa kama hii nyumba singbodi haina. Mnatufanyia vitu vya makusudi. Hizo sio tabia nzuri. Ah, msete mambo ya Uswahilini bwana. We vipi? Lazenu nyinyi msitugie sisi kalaa. Wewe wapi wewe?
Mimi ndo kwanza ananikera hata kwa nini na unapata usingizi hata
Kwanza unalala usingizi unaupata?
Yaani ananiuzi kweli yani.
We Majogo! Bwana acha habari zako bwana hizo wewe. Mbona kwa kama mtoto mdogo bwana wewe una ushamba au kitu gani?
Kuna kusikia hapa.
Eh? Eh.
Akujibu.
Lakini habari kazipata. Ah, sio tabia mzuri mwenzangu. Wengine tuna nani wetu, migunga yetu hapa, atakuja kutukumbusha mbali tu hapa. Na wewe nilikuona mwanzo ulipokuwa unahangaika na simu, vipi kapokea?
Hapo kiwapi shoga yangu?
Alafu ndo naye anakuja anatukoroga kama hivyo, nafikiri una nini?
Acha nitafuta usingizi mimi.
Usingizi hauji hapa. Huyo mbwa huyo, usingizi hauji. Ila habari kashaipata. Kashaanza kupunguza. Dadeki.
Huo mziki usiku tungemwasha mchana.
We acha tu.
Bala hivyo hivyo yani.
Ila joto, kuna joto hatari.
Kwa hiyo mama, mimi nikasema huyu ni mwenzangu na mwenzangu alikuwa anataka kupajua nyumbani. Nikaona lazima nimlete nyumbani nije nimtambulishe rafiki yangu. Kwa hiyo ni rafiki yangu. Nipo naye katika ule mtaa ambao nimehamia.
Hebu subiri kwanza. Awe mbona unitambulishi vizuri? Hebu subiri kwanza mama nijitambulishe mwenyewe. Maana yake naona huyu hata nitambulishi vizuri. Mama, mimi naitwa Mwachu. Kirefu cha jina langu naitwa Mwajuma Chumaulete. Nimetokea kwenye familia ya mzee Chumaulete. Upo. Huyu ni mume wangu. Awe kwa nini unitambulishe kwa mama yako? Mimi rafiki yako. Tuna urafiki.
Yaani ndo nilikuwa nafikia huko.
Sio yani, ulikuwa unafikia wapi? Ungeanzia pale pale hata kama ndoa yetu ilikuwa ya mkeka, lakini ndo ndoa hiyo. Ndio hivyo mamangu, mimi mkwe wako naitwa Mwachu. Huyu ni mume wangu. Kama hawezi kujitambulisha vizuri, mimi ndo nishajitambulisha. Samani. Halo. Namba yangu umekuta kwenye simu ya bwana wako? Ndio, mimi sikatai. Ndio. Kwani uongo? Hii simu alinunulia yeye. Shoga yangu nisikilize kwa umakini. Huyo mwanaume asitugombanishe. Mimi na yeye shoga yetu umeanzia mbali sana. Upo. Hii simu alinunulia yeye, asikatae hapa. Ndio nimetembea naye siku moja. Kwani uongo? Nimetembea naye siku moja. Hey, hela gesi nililipa mie? Sio kweli shoga yangu. Kwa hiyo mimi nakataa shoga yangu. Yaani hela gesi nilipe mie, alafu kushughulikiwa tena nikashughulikiwa mie. Sio kweli udugu wangu. Huyo mwanaume wako anataka kutugombanisha. Kwanza nikwambie kitu usichokijua udugu wangu. Mimi sasa hivi niko ukweni. Mtaniharibia ndoa yangu. Samanini, mtaniharibia, niko ukweni jamani. Sawa, ndio nimekuelewa. Huyo mwanaume wako nahisi kuna kitu anachokitafuta kwangu. Sasa nisikilize kwa umakini. Mimi natoka hapa nakuja huko huko alafu anijibu vizuri. Kwanza hiyo hela ya gesti nililipaje mimi? Nililipaje hela ya gesti? Nisikilize kwa umakini shoga yangu. Asigombanishe. Kwanza mtaniharibia jamani, mbona mtaniharibia? Mimi niko ukweni. Mama samani. Mume wangu samani, namba ya mama nitaichukua kwenye simu yako. Nakuja shoga yangu, mbona nifanyie hivyo?
Ah, baba sawa, nimemwona mkwe mwanangu. Nashukuru mwanangu umeoa. Jambo la heri hilo.
Jamani Mwachu, jamani Mwachu.
Hey, afadhali mama Sele nimekuona shoga yangu. Yaani mguu ulikuwa kuja kwako, sema nashukuru Mungu tumekutana hapa.
Hongera ndugu yangu Mwachu, nasikia umeolewa.
Asante dada yangu.
Nipe story.
Tusiandikie mate na kati wino upo ndugu yangu. Kilichonitoa huko kote kuja kwako wewe ni kukwambia kwamba nimejitoa kwenye mchezo.
Hey, unajitoaje kwenye mchezo kwa mfano? Na wakati huo umechukua majina yako yote mawili na waliobakia umekuja na hela zao.
Hapa unaponiona sina mia nyekundu. Kama unafahamu dadangu, mimi sasa hivi nishakuwa mke wa mtu. Sitaki yule bwana anione mimi Mswahili kucheza michezo, sijui kuingia kwenye vikoba. Mimi habari hizo sasa hivi hapana.
Sasa nisikilize, nikuambie kitu, usinivuruge. Na hisi unijui mimi ndo Mama Sele. Pesa watu utatoa. Tena utatoa kwa sababu hao waliobakia atawatolea nani? Mimi ndo Mama Sele.
Unavyoniona hapa, Sijaja kukwambia kwamba nitailipa hiyo hela kwa sababu sina mia nyekundu unavyoniona hapa. Upo?
Hey.
Na alafu kitu chengine cha kukwambia, mimi sasa hivi ni mtu wa hapa Masawi ya juu, sio hapa chini. Upo shoga yangu? Kwa hiyo mimi siwezi kuingilia tena kuingia katika michezo, vikoba, mara katika kausha damu, mimi vitu hivyo nishaviacha.
Nahisi unijui. Mwachu haunijui. Yaani haunijui. Unanisikia tu. Mimi ndo Mama Sele. Uliza mtaa wote. Wananijua, nitakuvuruga. Yaani nitakuvuruga hadi mumeo atajua taarifa hii. Nitakufanyia kitu ambacho iko kitu hujawahi kufanyiwa.
Fanya shoga yangu, amefanya ngapi? Alafu hichi kitaa sio cha kwako peke yako. Kumbuka inuka usemwe ni wa kwetu sote. Toka uchanga nimezaliwa hapa. Kwa hiyo sikuogopi, fanya lolote, na hiyo mia sina, kawapelekea ujumbe na hao wenzako wote wanaonidai.
Na hela hatuna.
Sawa, utanifuata tu, haina shida. Yaani utanifuata tu.
Dharau matusi zimewajaa, wakikopa kulipa mitihani, kukopa kwao sherehe, kulipa kwao matanga.
Bibi harusi huyo. Hey, Mrs. Mwafulani, tamba mdogo wangu, tamba.
Nakutambia ninapo.
Eti eh? Kwema lakini.
Eti na wewe una mume. Hongera shoga yangu.
Mziki mtamu.
Bosco baby.
Oh, Mwachuma, Mwachuma, huyo ndo Mwachu, Mwajuma chuma ulete, we Mwachu Mwachu, Mwajuma chuma ulete, we Mwachu Mwachu, Mwajuma chuma ulete, we Mwachu Mwachu, Mwajuma chuma ulete. Sio mchana sio usiku, birthday party vigodoro vibao kata. Sio mchana sio usiku, birthday party vigodoro utampata. Ukimtaka lazima utampata, ukimtaka lazima utampata. Uwe mzuri uwe mbaya, kikubwa uwe na hela. Kapelo akajua demu, kumbe demu wa masela. Kapelo akajua demu, kumbe demu wa masela.